Kama nilivyowaambia leo bwana, tuna new exclusive kabisa, na nikizungumza new exclusive kupitia Fresh TV bana, niko na dada ambaye mimi kwa upande wangu nilikuwa nampenda sana na namkubali sana kutokana na sauti yake mnana kabisa. Si mwingine ni Baby Madaha, na kikubwa ambacho ulikuwa ukijui kwake bwana, ni mwanamke fulani hivi amazing sana kuonekana kwenye vitu mbalimbali. Lakini leo nimekutana naye hapa kwenye moja kongamano la sensa, lakini nikasema sio mbaya nipige naye story. Baby Madaha, mambo vipi?
Mambo poa.
Umependeza sana.
Thank you.
Still ni mwanamke ambaye unaonekana bado unapambana na una hali ile ile ambayo tumekuona nayo toka kipindi hicho kwenye BSS. Kwa hiyo tuanze kuzungumzia mziki wako kwa ujumla. Bado watu wanakuhitaji na wanapenda kazi zako.
Yeah.
Tuzungumzie mziki wa Baby Madaha.
Mziki wa Baby Madaha hauna kiki, mziki wa Baby Madaha ni real talent. Mziki wa Baby Madaha unajieleza wenyewe. Kwa hiyo sina haja ya kuscramble sana ama kustruggle sana kujionesha, kufanya makiki. Unajua mimi ni kiongozi. Mbali ya Baby Madaha kwamba ni mwanamuziki, lakini vile vile Baby Madaha ni mkurugenzi wa shirika la Voice of Women Organization. Baby Madaha ni katibu mkuu wa Tanzania Legends. Kwa hiyo mziki wangu unaofanya sasa hivi sio wa kiki. Mziki fulani hivi ambao ni profession, kwamba nyimbo moja, nyimbo mbili, nyimbo tatu kwa mwaka, well and good.
Tuzungumzie kwanza, nilionana nawe kwenye msiba wa Maunda Zorro pale, na ni mtu ambaye nilikuona lile tukio lilikupiga sana, uliumia sana.
Yeah.
Tumzungumzie kwanza Maunda, japo tumesha pass na vitu vingine tumesahau, lakini tunataka tuirudi kidogo kwenye ile hali. Ilikuwa imekugusa kwa aina gani?
Maunda, rest in peace.
Yeah.
Maunda Zorro ni rafiki yangu katika sanaa na maisha ya kawaida, kwa sababu sisi wote tulianza kipindi kimoja. Ukizungumzia kama kina Barnaba, ndio yes, Barnaba alianza, lakini sisi tulianza kuanzia 2007 na 8. Umeona, mi rasmi nilianza 2008 kwenye Bongo Star Search. Kwa hiyo baada ya kuwa mimi niko Bongo Star Search, yeye alikuwepo THT. Kwa hiyo tukajikuta tuna vibe wote, tuko yani tuna kariba moja, wachangamfu, tunapenda maisha mazuri. Yani hivyo. So end of the day tukaja tukawa marafiki, aina moja ya mziki. Ni rafiki yangu pekee kabisa nakwambia. Na najisikia vibaya kwa sababu ameondoka mapema, game bado likiwa linamhitaji, lakini ni rafiki yangu pekee katika muziki wa Bongo Flava ambaye tulipatana sana. Sidhani kama nina rafiki mwingine kwenye Bongo Flava zaidi yake yeye. So sina cha kusema, ni mapenzi ya Mungu.
Sawa.
Yeah.
Baby Madaha, hebu tuzungumzie kwanza BSS ina mchango gani kwenye maisha ya Baby Madaha?
Oh, BSS ndo founder wangu. Big up Madam Rita Paulsen kwa kuona vile tumepitia vikwazo vingi, lakini madam akasema una kitu. Na baada ya mimi kuonekana Bongo Star Search ndo nikakutana na Pilipili Entertainment, ndo nikaenda kurekodi albamu yangu ya nzima ya Amore India. Mimi ni mwanamke wa kwanza kwenda nje. Yaani wakati naenda nje ndo Rais naye anaenda Hong Kong. Sasa mimi nilirekodi albamu nzima, Rais alirekodi wimbo moja. So kwangu mimi nina historia. Mwanamke wa kwanza pia kufanya concert, watu wakajaa Hayati, enzi hizo pale Kempinski. Yeah. Hapo hata Bondi hajatoka. Nakumbuka Mondi amekuja kuperform kwenye show ya Maisha Plus. Mimi ndo jaji pale. Naambia maisha haya.
Oya, Baby Madaha, hebu nikukumbusha kitu kidogo.
Yeah.
Ulikuwa na chemistry nzuri sana na Faisal.
Yeah.
Faisal Ismail, na kipindi mko kwenye Bongo Star Search mpaka mnaenda Pilipili, ni watu ambao mlikuwa mna chemistry nzuri. Faisal yuko wapi sasa hivi?
Faisal bahati mbaya alitumbukia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Ndio kitu ambacho mimi nikiwa kama kiongozi wa Tanzania Legends ninachotaka kufanya kama elimu kwa wanamuziki na watu wengine wasiingie kwenye huu uraibu wa kutumia madawa ya kulevya. Umeona, ile ndio imemtesa na mpaka sasa hivi inamtesa. Alipelekwa rehab lakini ikashindikana, na sijui sasa hivi taarifa zake ziko wapi. Lakini Pilipili kama uongozi ulimpambania sana, lakini up to now sijui
Anaonekana mlipiga hela nyingi sana pale Baby Madaha kwenye matangazo na vitu vinginevyo. Pilipili wale wagharamia vitu vingi sana kwenda nje na Faisal na vitu mpaka watu wakawa wanasema hao wana mahusiano na Faisal huyu.
Hapana, yule alikuwa ni mshikaji wangu. Mimi nilipata deal alafu nikasema kwamba kwa nini nisimuite. Wa kwanza ilikuwa ni Maunda, lakini Maunda by that time alikuwa yuko busy, alafu alikuwa na mtoto, kwa hiyo akasema kwamba yeye hayuko hivyo. Unajua mziki unahitaji kujitoa, mziki unahitaji morali, mziki unahitaji kitu ambacho yani uwe Uwe nini yani hivyo yani eh.
Asha Mwaya tayari.
Kwa hiyo sasa by that time Maunda alikuwa na mambo mengi, kwa hiyo end of the day nikabidi nikamchomoe Faisal. Faisal alikuwa amekamatwa kesi ya bangi Oyster Bay.
Kundi la Maarifa, naomba
Kwa hiyo nikaenda nikamtolea dhamana 50,000 nikamchukua Faisal.
mwe nyuma ya jukwaa.
Lakini Faisal hatujawahi kuwa na mahusiano, ila alikuwa ni mshikaji wangu wa karibu.
Lolo da Prince, Abdul Misambano, Bagamoyo All Stars, Twanga Pepeta, Yese, Esther Mnene,
Wengi wanaojua mimi uhusiano wangu na wanamuziki wa kiume ni mkubwa sana. Mimi marafiki zangu karibu wote ni I mean wanaume.
Chamuita tayari washaimba, asante.
Hata kwenye Legend mimi ni mwanamke peke yangu.
Ngumi za Kuita, naomba taarifa
Kabisa, naona miaka mingi sana.
Yes, of course.
ili tuelekee kule pia.
Why not?
Baby Madaha, sasa tuzungumzie, tunaona muziki sasa hivi umekuwa na hela sana.
Art Professional,
Kipindi kile kidogo platform hizi zilikuwa hazijakaa kama YouTube nini mahela, watu walikuwa wanapiga sana hela zenu.
Hamza Kalala, Ziza Manzokela, Yusufu, Sara Thomas,
Kama tukizungumzia nyimbo ya Baby Madaha ambayo ingeingiza hela ni ile ambayo
Amore.
Chasata na kule Dar es Salaam, naomba tuonane pale.
Amore, ingekuwa ni nyimbo ambayo imekuletea hata magari hata 100 sasa hivi,
Yupo dada Asha
Of course
lakini watu
taratibu vikundi hivyo, naomba
ilinipa magari mawili matatu, yes.
tuachane, tunazungumzia magari 100 hapo, lakini
ushirikiano ili muweze kuandika bandul, maana
Yeah, kweli.
tunazungumzia kwa ukubwa wa Amore na hela ambazo ulizipata kwenye platform sasa hivi ungekuwa umekaa kuna hela nyingi sana ungeziokoa, lakini umekupiga watu.
muda unasonga sana. Karibuni Nduma.
Unajua hiyo tulikuwa tunazungumza, watu wanachukua sana hela za wasanii ambao wanachukua nyimbo zao na zipost kwenye ma YouTube nyingine.
Yeah, that's true. Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli. Yeah.
Kwako kama legend na unataka kusimamia muziki ya wasanii wengine wa zamani waweze kupata haki zao, umeliwekaje?
Oh. I have my manager ambaye alienda YouTube akaclaim my right. Kwa hiyo na maana zile vyote walivyokuwa wanachukua walikuwa wanachukua kabla, lakini sasa hivi I'm verified, kwa hiyo stahiki zangu zote nazipata.
Na nimeongea na Makamua pale, naye alisema kwamba pia naye ameenda kuclaim kazi zake ambazo mwanzo watu walikuwa wanakula hela.
Yeah.
Unahisi kwa nini watu wanakuwa hawana huruma na kazi zenu?
Oh, unajua zamani kulikuwa hakuna mwamko wa kusema kwamba hii ni biashara. Mara nyingi walikuwa wanaichukulia tu kama kipaji, lakini sasa hivi mziki umekuwa, tasnia imekuwa, kila mtu ameelewa sasa hivi ni biashara, kila mtu sasa hivi anajiweka kibrand. Ndio wasanii wengi wa zamani, ma legend wamepigwa sana, lakini right now tunaenda katika mabadiliko, tunaenda katika procedure mpya kwamba mziki sasa hivi uanza kumlipa legend, umeona kazi zake, stahiki zake aweze kuzipata. Kwa hiyo we are doing good, na wizara kama wizara yetu husika inafanya vizuri. Unaona kama kuna Sensabika, kuna Serengeti Music Festival, umeona hiyo yote kuwabeba wasanii wa matabaka yote, sio wa sasa tu. Unajua mziki wa zamani bado unaishi. Amora unasikiza wewe, mama yako, mdogo wako, yani inaruka kote kote, umeona. So kikubwa ambacho mimi nachoweza kuambia Watanzania, tupende vya kwetu, umeona, na pia tuache kasumba za kupenda maisha binafsi ya msanii. Haya mambo ya makikikiki sasa hivi watu hawafanyi. Unajua sasa hivi tuangalie vipaji halisi. Umeona, mziki sio kiki, mziki ni content. Unapata content gani? Usisujudie sana matusi matusi, sijui vitu gani gani ambavyo havieleweki. Penda kitu chako ambacho kinaelimisha na kenye maadili ya Kitanzania.
Sawa. Maunda bwana, mimi leo nalizungumza kwa Fresh TV hapa waweze kunielewa. Ni dada fulani hivi mzuri, ni dada fulani amazing sana hivi. Sio dada fulani wa kuvutika hivi. Ukimwangalia hivi kwenye kamera unaweza ukamchukulia poa, lakini huyu na Maunda ni dada ambao ukiwazungumza kwenye kauli ya wadada wazuri Tanzania ni wadada watatu. Ray C, unaweza ukamzungumza Maunda marehemu, lakini Baby Madaha ni dada fulani ukimuona live unaweza ukaniambia hichi ninachokuambia, ni dada mzuri, ana ngozi nzuri, ana muonekano mzuri. Mimi nikupe hongera kwanza.
Asante.
Una muonekano mzuri.
Asante.
Nadhani ushaambiwa sana. Okay, tuzungumzie sasa moja kwa moja kwenye sensa. Nadhani wewe ukiwa kama regent na upo kwenye kampeni hii ya kuhamasisha wananchi kwenda kuhesabiwa tarehe 23 Jumanne, una kitu gani cha kuambia?
Kikubwa waangalie ujumbe wetu tutakaotoa leo. Uzuri ni kwamba kikubwa sasa ni kwa maendeleo yetu sisi, umeona maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa sababu kwa kujua takwimu nzima ina maana serikali itaweza kupanga mipango mingi ya maendeleo. Bila kuhesabiwa, huwezi kuhesabiwa kama wewe upo Tanzania, wewe ni mkimbizi au vipi? Kwa hiyo nenda kahesabiwe ili serikali yako ikuingize katika mpango wake wa maendeleo. Kwa hiyo leo sikilizeni jumbe zetu, sensa kwa maendeleo ya taifa. Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je? Ya nini nisihesabiwe?
Bwana, kama nilivyowaambia, niko na dada yangu.
Tunafanana.
Ehe, wamefanana sana, ndio maana muda mwingine namkumbuka kwa sababu nishafanya naye sana content pale maeneo ya Boardroom Sinza. Nishakutana sana na Maunda. Kwa hiyo bwana, mimi nishukuru sana kwa time yako.
Asante. Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.
Kama nilivyowaambia Baby Madaha bwana amefanana sana na Maunda, ndio maana nimeamua kumuita Maunda Zorro Sole. Lakini kikubwa ambacho nikushauri wewe mtazamaji wa Fresh TV, usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV.